Kila mmoja wetu ana ndoto zake alizojiwekea kwenye maisha yake na ana malengo yake. Kila mtu anayetembea, kila mtu unayemuona ana plan na mipango yake aliyoipanga ili labda afikie kwenye mafanikio fulani na aishi maisha fulani anayoyataka yeye. So leo kwenye episode ya leo nimekuletea mambo 7 ambayo kila mmoja wetu ambaye ana plan anatakiwa achane nayo kabisa ili afikie yale malengo yake. Okay? So kuna mambo mengi sana nimeongelea hapa, ni mambo 7 lakini kwa ukubwa, na napenda kukuambia kwamba uangalie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza na uweze kwenda kuachana na hizi tabia kabisa kwenye maisha yako. Okay, kwa kuanza na jambo la kwanza ambalo unatakiwa uachane nalo ni quit making excuses. Okay, acha kuleta visingizio. Watu wengi wana mipango yao na kila mtu anaongea kwamba mimi nitafanya kitu fulani, mimi nitafanya kitu fulani, but hawafanyi. Kiuhalisia ni hawafanyi na wanatafuta sababu nyingi za kuescape hilo jambo. Okay? Mfano mzuri ni mimi binafsi. Niliwaambia nilifungua YouTube channel yangu 2 years back, but sikuwahi kuifanyia kazi yoyote. Kwa sababu gani? Nilikuwa natafuta visingizio mbalimbali. Leo nitakwambia sina light, kesho nitakwambia sina microphone, but zilikuwa ni sababu tu za janja janja. Nilikuwa sihitaji vitu vyote hivi. So kuleta hivi visingizio kila siku na ujanja ujanja kuna kupotezea muda na kuna kuchelewesha wewe kufikia malengo yako. Just imagine kama mimi ningekuwa hii YouTube channel yangu, hii podcast yangu ningeianzisha ile 2 years back, sasa hivi ningekuwa wapi? You feel me? So hivi visingizio tunavyovitengeneza kwenye malengo yetu, kwenye plani zetu, nimesema leo kuanzia kesho nitaanza gym. Inafika kesho unaanza, si mwanangu sina hata nguo nzuri ya kuendea gym, sina nguo za mazoezi. Yaani hizo ni sababu za janja janja, alafu hazina hata nguvu, but zinakuchelewesha tu wewe kufikia ile ndoto yako. Na sometimes hii janja janja inasababishwa pia na hofu. Kuna watu wanakuwa na hofu. So kama una hofu ya kuanzisha jambo fulani, una hofu ya kubadilisha maisha, una hofu ya kuanza lifestyle mpya, utachelewa sana kufanikiwa. So achana na tabia ya kuleta visingizio vingi vingi na anza kufanya mambo unayoyasema. Ukisema kesho nitaanza gym, nenda gym. Ukisema kesho nitaanza biashara fulani, anza biashara fulani, okay? Acha visingizio vingi vingi na janja janja zinakuchelewesha kufikia kwenye ndoto zako na zinakuchelewesha kuyafikia malengo yako, okay? Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo kila mtu mwenye malengo aachane nalo kabisa kwenye maisha yake. Jambo la pili ni quit trying to please others, okay? Au unaweza ukasema acha kupenda ile kunyenyekea nyenyekea watu, acha kuridhisha watu. Kuna watu wanaishi kuwafanya watu wengine wawe na furaha, okay? Kila mtu ana mtihani wake kwenye haya maisha. Sawa, kama kila mtu ana mtihani wake kwenye haya maisha, wewe huwezi ukanyanyuka hapo ukaacha mtihani wako ukaenda kufanya mtihani wa mtu mwingine, okay? Wewe unafanya mtihani wako, yule anafanya mtihani wake, yule anafanya mtihani wako. Wewe unyanyuke hapa uende tu kwa mwenzako, mtihani wako vipi, mgumu, eh? Nikusaidie nini? Nikakuletee maji? Unapoteza muda mwingi kwenda kuhangaika na masuala ya watu ambayo huo muda ungejitengea wewe ufanye mitihani yako, ufanye plani zako. Huo muda unaonyanyuka kwenda kunyenyekea watu, kunyenyekea nyenyekea watu is like you are wasting your time, okay? Acha kuplease watu, acha kuhangaika na mambo ya watu. Try to focus on your things. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanikiwa, especially this year, the new year, plus the rest of your life, acha kunyenyekea nyenyekea na kujipendekeza kwa watu, acha tabia ya kujaribu kuridhisha watu wengine, okay? That's simple, ifanyie kazi na itakusaidia. And point number 3 ni quit complaining. Kuna watu wanalalamika, but trust me, mtu anaweza akajua wewe ni mtu labda umefanikiwa au hujafanikiwa, unajielewa ama hujielewi, unavofungua tu mdomo wako. So the moment unaanza kutangaza tangaza shida zako, unalalamika, oh sijui kimepanda kimeshuka, sijui hapa nimeonewa, nimefanya nini, trust me, hamna mtu anajali. Na yani in short ni kwamba watu watakuwa wanakuona wewe ni mnyonge, kwamba huwezi kubadilisha hiyo situation uliyokuwa nayo, ndio maana unalialia. Jaribu kuwa mtu strong, okay? Kama una changamoto, kama una nini, try to face them. Wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke, try to face hizo changamoto zote zinazokuzuia. Usiingie mtaani na kuanza kulalamika, mara unaenda kwa rafiki yako, yaani unajua kama sio mtu fulani, kama sio wewe, unapoteza muda. Huo muda wa kwenda kulialia kwa kama sio mtu fulani, urudishe tena kwako, face ile changamoto, ivamie na simama strong, okay? So kwa mtu yote ambaye anataka kufanikiwa this year, for the rest of her life, his life, Acha tabia za kulalamika lalamika. Watu wanakuona mjinga, watu wanakuona huna nguvu ya kujisimamia and hawatakusaidia kwa lolote. Unaenda kulalamika but at the end atakwambia tu pole. Yani pole, simple like that. Hamna mambo mengi na yani ukitoka hapo hauta gain chochote, hauta benefit kwenye hayo malalamiko yote ulioongea, haitabadilisha kitu chochote. So huo muda unaoenda kulalamika lalamika na kufanya nini, kaa chini, focus kwenye plan zako, focus kwenye mambo yako, ujijenge, ufikie ndoto zako, okay? And tabia namba 4. Sasa hii tabia hii watu wengi sana hatunayo, na ni kama ni kitu fulani hivi ambacho kipogo natural kwenye maisha yetu, but you can control it. Okay? Kama ni mtu ambaye unataka kufanikiwa, kuna hii tabia inasema quit second guessing yourself. Acha ile tabia kujishtukia kujishtukia. Unajua unaweza kuwa unafanya kitu hata kama kitu ni kizuri, but ukawa unawaza hivi ninakipatia kweli? Vipi kama kitakwama? Au vipi wanachukuliaje hapa? Umeona, unakuwa na zile doubt doubt za kwako mwenyewe. Hichi kitu, am I sure of this thing? Hichi kitu ninachoenda kukifanya nina uhakika nacho? Mbona kama sasa hiyo ni mbaya na itakuua, yani itaua hiyo ndoto yako kabisa. So kama kuna plan zako umeshazisuka, acha ile tabia ya kwenda mbele na kurudi nyuma, kwenda mbele na kurudi nyuma. Go for it full, kuanzia akilini, mentally. Waza jambo lako, waza mpango wako, suka mpango wako vizuri, jitoe kimasomaso, usiogope kukosea, usiogope watu watalichukuliaje, kwa sababu halivunji sheria, halimkwazi mtu. Go for it. Go for it. Hao watu unaooneaonea aibu, hao watu unaojaribu kuwaeka hapa hivi, trust me, baada ya miaka miwili mitatu mbele hawatakuwa na wewe and utabaki hapo kama mzigo. So amka sasa hivi, acha kujishtukia shtukia, acha kujiogopa ogopa, acha wasiwasi mwingi juu yako. Go for the plan, okay? Chochote ulichokiplani nenda kakikamilishe right now. Acha tabia ya kujishtukia shtukia, acha tabia ya kujiogopa ogopa. Alright? Ukiachana na hiyo tabia itakusaidia sana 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 kwenda kukamilisha mipango yako kwenye mwaka huu na kwenye maisha yako yote. You feel me? So hiyo ilikuwa ni pointi namba 4. Pointi namba 5 ambayo kwa mtu yote ambaye anataka kufanikiwa anatakiwa ikatae kwa namna yoyote, apigwe mtu ngumi, apigwe mtu KO, okay? Uachane na hizi tabia. Ni quit comparing yourself to others. Hii nayo ni changamoto especially kwa vijana siku hizi. Vijana wadogo wana dream kubwa, anatamani kila kitu. Akimwona mtu sijui ana simu gani, yani anachanganyikiwa. Akimwona mtu ana drive gari, kila mtu ana wakati wake man. Kila mtu ana wakati wake na kila mtu ana njia zake za kupita. Usimwangalie mtu fulani ukatamani maisha yake, hujui yeye kafanyaje kafika pale. Siku hizi kuna mambo mengi, ushirikina, nini nini, mambo fulani fulani. Kwa hiyo usitamani tamani sana mambo ya watu na usijifananishe na watu. Achana na masuala ya social media, maana ndo anatupoteza vijana wengi. Unamuona mwenzako, mbona mwenzangu kaposti kwenye ile hoteli likubwa. Wewe hujui kafanya nini kafika pale, hujui ni kwa nini yuko pale kwa muda huo. So achana kabisa na hizo tabia za kujifananisha na kujikompea na watu wengine, zitakuchelewesha wewe kufikia kwenye malengo yako na ndoto zako utakufa nazo, okay? Acha kabisa hiyo. Tena hiyo ni tabia mbaya na ni tabia ya kuacha mara moja, tabia ya kujifananisha na watu wengine. Okay, so pointi nyingine ambayo inaenda kuwa ni pointi namba 6 inasema quit playing it safe, okay? Acha kufanya jambo kwa kuogopa madhara, okay? Acha kufanya mambo kwa kuogopa kufeli. Acha kufanya mambo kwa kujiogopa. Acha kufanya mambo kwa kujibembeleza, okay? Watu wengi wanafanya mambo kwa kujibembeleza, like nisikosee, like vipi kama nitaanzisha hii biashara itafeli, vipi kama watu wasipolipokea jambo hili kama mimi nilivyo target, okay? So hiyo ni kitu ambacho kinakupotezea muda wako mwingi sana and kitakurudisha nyuma kwenye malengo yako yote ambayo umeweza kujiwekea. So quit playing safe, take the risk, ingia mzigoni. Ikitokea ni kuna mistake zimetokea, try to correct the mistake, fanya kila unaloliweza kuishi on the positive ways, achana na maswala ya kujibabaisha. Alright, so pointi ya mwisho ambayo inakuwa ni pointi namba 7 ni quit waiting. Umeona, chochote ulichokiplan right now, go after it. Achana na maswala ya nitafanya kesho, achana na maswala ya Kujiogopa, achana na masuala ya wasiwasi. So go for it. Chochote ambacho umekiplan, chochote ambacho unataka kukifanya, go for it. Nenda kakifanye na anza kukifanya leo. Usiseme nitakifanya kesho, usiseme nitakifanya nini. Muda ni sasa. Kumbuka tunaishi sasa hivi, ndo tunaishi. Hatuishi kesho, hatuishi jana, alright? Tunaishi sasa hivi. So sasa hivi nenda kafanye jambo lako lolote ambalo umeplan kwenda kulifanya, alright? Usikae kinyonge, usijizuie kufikia ndoto zako, go for it. Sasa hivi ndo muda sahihi. Kama umesema unaenda gym leo, make sure leo unaenda gym. Kama umesema unaenda kufungua biashara yako, nenda kafungue biashara yako. Kama umesema unaenda labda wapi, unaenda kufanya kitu fulani, nenda kakifanye. Sasa hivi ndio muda sahihi wa wewe kufanya jambo lako. Alright? So kama umeweza kuangalia mpaka hapa, hayo ni mambo 7 nimekupa ili yaweze kwenda kukubadilisha. Alright? Kumbuka, ukiamua kuwa wewe sasa hivi utaenda kuwa the best of yourself. Ukiamua kuachana na haya mambo, unaenda kuwa the best version of yourself na utaenda kujishukuru after some time, man. Shukrani kwa kutazama, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki zako, and kama hii episode imekuwa amazing kwako, usisahau kurudi nyuma na kuangalia episode nyingine tamu ambazo nimeshazitoa. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, but hili ni somo la muhimu sana. Take it very serious and trust me, litakusaidia kama utaamua kulichukulia serious kidogo na kwa uzito. Ukiachana na haya mambo 7 niliyokuambia, for real you're gonna go for it na utaenda kuwa mtu mwenye mafanikio uliyokuwa unayataka. Okay? So zingatia yote tuliyoyaongea na tukutane tena wakati mwingine kwenye episode inayofuata. Alright? Thank you so much.